Yes, bana, mchezo umemalizika katika dimba la CCM Kirumba pale Mwanza, ambapo leo kulikuwa na mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Simba mnyama alikuwa anacheza na Geita Gold wachimba madini wa pale Geita. Bana, Simba aliibuka na ushindi wa goli 1-0, bao la mbinde kweli kweli, bao likifungwa na mwamba kabisa Babacar Sarr aliyotokea sub. Kumbuka leo ameanzia sub na akaenda akafunga goli, wao wanasema super sub, fantastic defensive midfielder. Bana, ni miongoni mwa magoli mazuri sana kwa msimu huu kwa sababu kwa Simba mpaka sasa wachezaji wa kigeni ambao wameingia ndani ya usajili wa dirisha dogo wote wamekwisha funga. Paul Mari Jobe alishafunga, Fred Michael Koublan alishafunga, lakini pia mwamba kabisa amefunga leo Babacar Sarr. Kumbuka yeye amefunga goli la ushindi, kwa maana ni kwamba goli la dhahabu, kwa sababu Simba walikuwa na hali mbaya sana dakika za jioni kweli kweli, mnyama anapata goli. Nilisema kufikia dakika 82 83 Simba anaweza akapata goli kutokana na pressure ambayo walipeleka, lakini kocha alifanya mabadiliko, alimtoa Chama lakini mabadiliko mengine Luis Miquissone akaingia, aliwatoa wachezaji ambao watu wakashtuka kwamba he, inakuwaje? Lakini mabadiliko yake kocha aliyofanya, kumbe alikuja akazaa matunda na goli lafungwa na kiungo mkabaji. Nikwambie kitu kimoja kwa Simba. Sasa hivi kitu ambacho kinajaribu kutokea, Simba wanasema wao watacheza namna yoyote ile, lakini lazima wapate matokeo kwa sababu ya gepu ambalo wameachwa na watani wao Young Africans. Yanga wana pointi zao 40 kwa sasa, ingawa walikuwa na michezo miwili Simba na tayari washapunguza gepu, wana mchezo mmoja sasa. Simba wana pointi 33 ambapo Yanga wana pointi 40. Kwa hiyo wakicheza mchezo mwingine kama Simba wanapata pointi 3 basi wana pointi 36, ambapo hapo wanamdai Yanga pointi zao takribani 4 pekee. Hizo ndio pointi ambazo zinagombaniwa. Itakuwaje na nini ambacho kimetokea kwenye mchezo wa leo? Kwangu mimi naweza nikasema kwamba Simba leo hawakucheza kama ambavyo tumezoea kuwaona, na hii si walaumu, ni kutokana na namna ambavyo game time kwa wachezaji. Wachezaji wanacheza siku mbili wanapumzika, siku tatu wanacheza, na maana wanapumzika siku mbili tu, na sio kupumzika moja kwa moja, wakitoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine wanaanza mazoezi. Kumbuka Simba alicheza mchezo wao hapo hapo Mwanza, alicheza dhidi ya Azam FC na mara baada ya hapo akamsubiria Geita akamalizana naye. Kwa hiyo unaangalia gepu la siku, mapumziko na namna kama ambavyo mambo yanakuwa, ni kwamba wachezaji wanaendelea kupata ile kitu inaitwa fatigue, kwa sababu mara kwa mara wanacheza, hawapotezi time. Yaani leo wanapumzika, kesho wanacheza. Kwa hiyo hiyo pia inafanya wachezaji wengine kuchoka, lakini pia kumbuka kulikuwepo na international break ambapo ilikuwa ni CAF, ni AFCON ilikuwa inaendelea, jana imemalizika. Kwa hiyo wachezaji wengi hawakupata muda wa kucheza. Miili ya wachezaji inaanza kurejea taratibu na tunaanza kuona sasa timu imeanza kujipata. Ambacho kwa watu wana Simba inabidi wafurahi ni kwamba kila mchezaji anayeingia anaonyesha potential ndani ya kikosi. Awali Simba walikuwa na changamoto katika eneo la kiungo mkabaji. Walikuwa wanamtegemea Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin, lakini pia pamoja na Fabrice Ngoma, lakini kwa sasa ameingia Babacar Sarr ambaye mwanzo watu walimbeza, na nilikuwa najaribu kuwaambia watu wengi sana hata kwenye vipindi vyetu, mchezaji anapokuja mara ya kwanza mwanzoni katika zile mechi za kwanza, huwa hatuangalii namna ambavyo anacheza. Kwanza huwa tunaangalia touch zake, tunaangalia zile basic za mchezaji mpya ambaye anaingia kwenye timu. Tunaangalia touch zake, tunaangalia receiving zake, tunaangalia mikimbio yake, tunaangalia movement zake akiwa uwanjani. Lakini pia tunaangalia namna ambavyo anapokea mipira na kuachia zile pasi na kuchukua nafasi pia. Kwa Babacar Sarr ni miongoni mwa wachezaji ambao walivyofika tu mimi nikasema huyu ni mchezaji mzuri, lakini inabidi atengenezewe mazingira ya kustiki kwenye namba 6 ambayo ndio Simba walikuwa wanahitaji pale mtu. Kumbuka Simba wana wachezaji wengi wote wazuri, box to box, wana holding midfielders, kwa maana kwamba wale ambao kazi yao ni box to box, wanakaba na kupiga pasi, wanakaba na kupiga pasi, lakini wanakabia juu. Hakukuwepo defensive midfielder, yani kiungo mkabaji ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kulinda back four yao. Ndio maana Simba walikuwa wanapitia changamoto ya kuruhusu mabao kila kukicha. Safu yao ya ulinzi ilikuwa inakutwa kila wakati na Simba walikuwa wanapoteza sana clean sheet kipindi hicho, lakini wamemleta Babacar Sarr ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi mbili. Nafasi ambayo anaimudu zaidi ni nafasi kama namba 6, lakini pia namba 8 anaiweza zaidi. Hata alipofika alikuwa anacheza kama box to box, lakini baadaye kocha amemtengeneza akamswitch akamwambia wewe unatakiwa ucheze chini ili kuhakikisha unalinda timu yako, na hicho ndicho ambacho kimefanikiwa, na sasa Mwamba ameanza kuonyesha ubora wake. Na kingine ambacho nilijaribu kuangalia ni kwa Pau Mari Jobe. Watu wakaanza kusema Jobe hajacheza muda mrefu sijui nini na nini. Sawa, ingawa amecheza Azerbaijan, amecheza Kazakhstan huko Ulaya na nini, bado kulikuwa kuna changamoto. Unahama kutoka yule ni raia wa Gambia.
Unatoka huko unakuja hapa Tanzania, kwa maana kwamba lazima utakuwa una change hali ya hewa, atmosphere na vitu kama hivyo. Lakini Pa Omar Jobe alipokuja alianza kuonyesha makeke yake. Ni mwamba ambaye anaenjoy sana kucheza na kutembea uwanja mzima, sio yule striker ambaye anakaa pale juu shimoni akiwa anasubiria mipira na kufunga. Yani yeye anaenda kuchukua mipira alafu anajitengea, lakini baadaye kocha akamwambia wa kutembea wapo, yani wewe kazi yako kaa hapa juu unaweka mipira kambani. Watatembea kina Kibu, mawinga hao, kina Chama watatembea, kina Saido watatembea, lakini wewe kazi yako kaa hapo. Unaona namna ambavyo alifanya juzi, anafunga magoli ambayo ni hatari kweli kweli, tena mabao ambayo yanawarejesha mchezoni, timu inapotea, lakini Pa Omar Jobe anafanya kazi yake vizuri. Lakini mwingine ni Fred Michael Kouablan. Huyo bana ni striker mzuri, lakini bado anapoteza unyumbulifu, lakini pia kuna kitu ndio composure, mchezaji anapoteza confidence. Sijajua kwa nini anapoteza confidence. Amefunga magoli mengi sana akiwa Green Eagles pale Zambia, ni top scorer. Ameondoka kule akiwa anaongoza akiwa na magoli yake 14, anaongoza msimamo wa ligi, can you imagine? Lakini amefika hapa sawa, amefunga goli kwenye mechi yake alilazimisha dhidi ya Tabora United, lakini hebu angalia namna ambavyo mwamba anacheza. Utofauti mkubwa sana na Pa Omar Jobe. Yeye ana enjoy sana kukaa kwenye box, lakini ni mzito sana. Leo alipata nafasi ile ya kupiga 1v1, akapaisha. Ilikuwa ni eneo zuri tu kupress mpira na kupeleka, lakini kitu ambacho anakosa kwa mtu wa mpira utasema kwamba kwa sasa anapoteza utulivu, lakini pia anapoteza kujiamini, lakini ni mchezaji mzuri sana. Hii ni Simba ambayo unaweza ukasema msimu huu kama Yanga watadondosha pointi 3 au kama Yanga watadondosha mechi, watapoteza mechi mbili, Simba hawana haja, Simba huoni dalili ambayo wanaweza kusema watapoteza mchezo. Kwa nini? Mechi zilizobaki kwa Simba sasa kikosi chao kimeshajipata. Zamani Simba alikuwa anafungwa, wanaruhusu magoli, lakini hata ufungaji wao magoli ilikuwa changamoto kweli kweli. This time Simba wanaondoka na clean sheet za kutosha. Can you imagine? Kwa hiyo Black Benchika ametengeneza kikosi chake, wachezaji wote wako compact, wachezaji wote wanajituma uwanjani, wachezaji wote wameonyesha ubora mkubwa na thamani ni kubwa sana. Na unajaribu kuangalia sabu anayetoka sabu na anayeanza, wote level ni moja. Kwa hiyo kama sasa hivi Simba amemsajili Edwin Balua, lakini pia bwana mdogo Ladack Chasambi kutokea Mtibwa Sugar, lakini wote hawachezi, hapata nafasi ya kuanza, wanaanza wachezaji wengine. Unaona kabisa kwamba mnyama ametengeneza kikosi ambacho kizito sana, lakini pia kuna Saleh Karabaka naye pia achezi, Luis Miquissone anaanzia nje, Ayubu Lakred pia yupo, Aishi Manula yuko pale, Ali Salim, kwa maana kwamba quality ambayo Simba walikuwa wanaitaka wamepata. Wachezaji wote kwa sasa ni bora na wanaonyesha ubora wao. Kwa hiyo ninachojaribu kuangalia mimi ni kwamba mnyama anaweza akatengeneza kikosi ambacho kinampa matokeo katika mechi zote. Kwa hiyo kinachoangaliwa, je, mshindani wake Young Africans atadondosha point? Sasa hivi Simba anacheza mechi zake huko, anamwombea Yanga njaa kwamba Yanga naye apoteze, wakati huo Yanga naye kupoteza mechi zake ni changamoto. Kwa hiyo wanaviziana, ila ubora walionao Simba kwa sasa ni umeletwa na kocha mkuu Abdullah Benchika ambaye anasaidiwa na Fredi, kocha mkuu, kocha msaidizi, lakini pia kocha wa viungo Kamal pamoja na Daniel Kadena kocha makipa, lakini pia Seleman Matola ambaye ni kocha msaidizi nambari 2. Wote wanafanya kazi yao vizuri sana. Simba wamaliza mechi zao za mikoani kwa raundi ya kwanza. Sasa wanarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuendeleza ngarambe ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, na wana mechi dhidi ya JKT Tanzania Alhamis, nafikiri ndio watakutana na JKT Tanzania. Kwa hiyo ni mechi nyingine ambayo Simba anapaswa kuendelea kuonyesha umwamba wao. Leo matukio kadhaa kwa upande wa mwamuzi, naweza nikasema leo sijaona changamoto sana, kwa sababu mwamuzi ni matukio tu ya kibinadamu kama kupuliza kipenga, mchezaji akipigwa kiatu mwamuzi apigi kipenga, anawacha wachezaji zaidi ya wawili wanadondoka na nini, lakini hakukuwepo na matukio ambayo yanaweza kusema labda yalikuwa ni ya penalty, ilikuwa labda ni foul. Ingawa kuna tukio moja mchezaji mmoja Geita aliunawa, lakini mwamuzi aliona ni kawaida sana, hakutaka kuweka penalty. Kwa hiyo mwamuzi wa leo hatuwezi kumpa lawama, ukiachana na mwamuzi waliopita kina Arajiga pamoja na kina Kayoko, lakini mwamuzi wa leo kazi yake ifanya vizuri. Unaiona Simba imerejea kwenye ubora wake na inataka kutafuta ubingwa. Kuna siku nilikuwa naongea na aliyokuwa kocha wa viungo wa Yanga, yule jamaa mnamkumbuka, Bambuche yule Manywele, akaniambia, anaitwa Helmi Gueldich, akaniambia big clubs huwa hazipotezi misimu miwili mfululizo au misimu mitatu. Big club lazima ikipoteza msimu mmoja inatakiwa irudi kwenye ubingwa, ikipoteza misimu miwili inatakiwa kurudi kwenye ubingwa. Ndicho ambacho Simba anapambana nacho sasa.
Anapambana na nani? Anapambana na timu ambayo Young Africans ambao wamejitafuta wakajipata. Wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri sana, wana makocha wazuri. Lakini pia wachezaji wanapata bonus kila mechi. Kwa hiyo wanapambana na watu ambao nao ni bora. Kwa hiyo Simba yeye wakati anainua ubora wake, anapambana pia na watu walio bora. Kwa hiyo changamoto ya ligi imekuwa kubwa, ubora wa vilabu, timu zimeongeza ubora wake na vitu kama hivyo. So kwangu mimi naweza kusema ni msimu ambao ni bora sana. Tusubiri kuona katika msimu huu nani ataondoka na ubingwa. Mimi nasubiri kuona hadi dakika ya mwisho. Maana sijaona sasa hivi kwamba Simba, Yanga au Azam atakayeondoka na ubingwa. Lakini Azam nimeshamtoa, mimi namweka Simba na Yanga kwa sababu Azam huwa hatabiriki, Azam huwezi kumwekea dhamana. Yaani saa yote anaweza kuvua nguo, ila Simba, Yanga hizo ndio timu ambazo unaweza kuzipa nafasi kwamba zinaweza kupambania ubingwa. Kwa Yanga anapambana na mechi zake, Simba pia anapambana na mechi zake. Nikuombe endelea kusubscribe kwa channel yetu Mfalme wa Soka, uendelee kupata burudani nyingi zaidi kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kukupa wewe taarifa zilizoshiba, mechi zote za live za Ulaya zote utazipata hapo, lakini pia kwa sasa nimejipanga zaidi na Bundesliga, ile ya Ligue 1 pamoja Ligue 1 pia nitakuletea Ufaransa na EPL pia nitakuletea mara baada ya AFCON kuisha. Kwa hiyo kote huko utakuwa unapata udambu udambu wa kutosha. Hapo ndio sehemu sahihi ambapo unapata matangazo clear kabisa, matangazo yaliyonyooka, lakini pia udambu udambu wa maana kweli kweli.